Fursa, ameboresha mahospitali yetu, nia na madhumuni wananchi wake wapate afya ili waweze kufanya hivi vyote tunavyofanya hapa. Naomba tumpigie makofi matatu tafadhali. Kwa kuanzia hapo tunaweza kusema fursa ya kuwa mzima na mwenye afya ndio fursa ya maendeleo. Kama hili taifa likiwa la walemavu, wagonjwa, kwashakoo, wanakosa lishe, kichwani afya ya akili haiko sawa, hatuwezi kukaa hapa. Ni kweli si kweli? Sasa kwa kusema hivyo, unajua afya tunaweza tunaichukuliaga afya kama afya, lakini afya ni fursa. Watu wengi wamezungumza hapa, afya ni fursa kivipi? Upande wa sisi tofauti ni kwamba tunaamini mpaka uwe dokta, uwe msomi ndio upate ajira, si ndio? Lakini unaweza ukapata vipi fursa kupitia kwenye tasnia ya afya? Fursa inaweza kupatikana ni kwamba kama hospitali zimeongezewa vifaa, majengo ya hospitali yameongezeka katika kila mikoa na tarafa na kila kitu, watu wanaweza wakajiajiri kwa kufanya nini? Kuanzisha vikundi, kufungua pharmacy. Pharmacy inahitaji wataalamu mmoja, lakini wale wauzaji waanzisha pharmacy ni watu wa kawaida. Wenye pharmacy wote sio mapharmacist, uongo. Unahitaji leseni ya pharmacist mmoja, wengine wote mkasema hichi ni kifamasi chetu, si ndio? Kwenye pharmacy pia kuna dawa za asilia. Humu ndani sio wataalamu tu, kuna watu wanatengeneza dawa za asilia kutoka kwa wazee wao, zinafanyiwa utafiti, wanakuwa wataalamu wa dawa fulani. Kwani lazima uwe daktari ndio uwe unatengeneza dawa ya asilia? Hapana, si ndio? Haya, tukija kwenye afya, ukiachana na mfano fungua pharmacy, MSD, Medical Stores Department, imeanzisha mfumo wa kuanza kutoa fursa kwa wazawa. Kivipi? Tenda ikitangazwa, vijana sio mitandaoni tu kama tulivyozungumza na kuangalia TikTok sijui na nini. Tenda zinatangazwa na vipao mbele wanapewa akina nani? Wakina nani? Vijana ambao ni Watanzania. Tunachofeli ni kwamba ukiambiwa labda inahitajika bilioni fulani, si kweli. Serikali inataka watu watengeneze. Umeona kama hii fursa anayosema dada Nasra, dada Rahma katengeneza kitu, nyinyi hapa mnaweza kawa ni watu ambao kila mtu akawekeza kwa kusema na sisi tukachukue tenda ya kutangaza gozi, hamjapata ajira. Hospitali gani hawatumii gozi? Sijui mnanielewa? Kwa hiyo kwenye afya, zamani tulikuwa tunajua ni huduma tu, lakini afya sasa hivi imekuwa ni fursa, tena fursa kubwa. Humu ndani wote ni wagonjwa watarajiwa, uongo? Sasa kama wagonjwa watarajiwa, tukisema tugawe nusu waumwe, haujapata fursa ya kuwa na famasi yako pale nje, mkaungana vijana mkauza dawa pembeni ya kijihospitali. Huo sio mpaka tuwe wataalamu. Kwa tukiendelea kwamba ninachosema kwenye afya, hata sisi hospitalini tunazungumza hivi, tumepewa, najua mnaweza mkajiuliza, Mama Samia kaongeza vifaa katika mahospitali, huduma bado zinalegalega kidogo, si ndio? Ni kwa sababu wataalamu wanatakiwa wawe nyinyi, kwamba bwana Muhimbili, kwa nini watu wanapanga foleni, wanakaa muda mrefu? Mtu anatengeneza mfumo wa kusema bwana anaweza akatoa akaomba appointment akiwa nyumbani, akafatwa akiwa nyumbani, tukaanzisha mobile clinic. Mobile clinic zikianza, madereva wanatoka wapi? Si kwetu. Sio kama tunaelewana? Mobile clinic za kuendesha magari zitatoka kwa vijana, sawa? Vijana nyinyi kucancel ni fursa. Mnaanza kucancel watu, jamani, kateni bima, kuna mobile clinic tutakuwa tunapita, tunawapima afya, tunafanya hivi. Hizo ni ajira. Mtu anatengeneza tu mfumo. Mfumo mwingine, mfano kama unasema appointment, badala ya watu kujazana pale Moi, kwa sababu hapa wote tunatafuta riski kwa njia tofauti. Dada Nasra amezungumzia vizuri sana kuhusu kazi na ajira. Mimi kweli amenifungua. Tunavyofikiria tofauti na mtazamo unakuwa tofauti. Ukija pale kwetu Moi unakuta wagonjwa wako wengi kuanzia saa 12 mpaka saa 12. Mtu hapa anaweza akaanzisha mfumo, badala ya watu kukaa pale tangu asubuhi anasubiri kuona na daktari saa 7, akatengeneza mfumo, akaweka mfumo ambao mtu anaenda pale muda aliotakiwa. Watu wanasemaga kwamba Watanzania sio Waswahili, hatujui time. It is not true. Hapa karibu wote tuna simu.
Uongo? Simu hiyo ikitumika, wewe ukasema tumeanzisha mfumo fulani kupitia na watu wa TEHAMA, wagonjwa wetu wanakuja pale, anakuja kwa time aliyopangiwa, watu wakaingiza pato, ukalipia kwenye simu, labda ukawa umeongea na makampuni makubwa kama Airtel, sijui Voda, haupati risk. Kwa hiyo mimi naamini kabisa afya pia ina mchango mkubwa wa kutoa ajira, sio mpaka uwe dokta au nesi. Hapa mtu inawezekana kuna watu wataalamu wanacheza kwenye simu wakafanya vitu vingi. Siku hizi tumeanzisha kitu, taarifa yetu bwana, kupitia serikali ya Mama Samia, kuna kitu kinaitwa teleradiology, telemedicine. Maana yake ni nini? Mfumo ambao unawezesha watu kupata taarifa za afya, majibu hata wakiwa nje. Wanaweza wakaajiriwa watu vijana active, kwamba mikoa hii mikoa hii watu wanazunguka. Zinaanza sasa hivi, ndio imeanza, sisi hapa ndio pilot pale Moi, umenielewa? Daktari hawezi kuzunguka kote, lakini vijana wanaweza kusema sisi tunazunguka kuhamasisha telemedicine, kupunguza msongamano pale kwetu. Kwa mimi nafikiri nimeeleweka. Afya pia ni sehemu ya fursa ya watu kupata kazi na ajira, sio mpaka uwe daktari au nesi. Tumeelewana jamani? Kitu kingine naomba niwakumbushe, kaka amenikoti mambo mengi sana, nakosaga vitu vya kuongea kwa sababu navyo vingi. Uzalendo urudishe. Umesikia kazi, waambie sawa, na ili tuta. Kwa hiyo nikisema kwamba uzalendo, nataka tufikirie, tulikuwa tunafikiria tutengeneze uzalendo. Unaona hapa, huu ni uzalendo wa dada mmoja ambaye kakutana na vijana wenzie katengeneza kitu. Huu ni uzalendo. Uongo kweli? Uzalendo huu uanzie hapa na unapotoka. Wewe unaweza ukawa na shilingi 100, mwingine na shilingi 7, mkiungana mkasema sisi ni Watanzania, akikosa ajira yule mimi nikapata, sio tupate wote, mchangie, mshikane. Rahma katufungua macho. Mimi sio mara ya kwanza kuja kwenye tamasha zake, lakini hizi sura zisiwe ngeni tena. Muwe mna platform, wamesema hapa kaka, muweke uzalendo. Na pia kwa nini pia hatusogei? Ili jambo naomba niliseme kutoka moyoni, na uzalendo unaturudisha nyuma. Kwa nini? Muona mashine za MRI, reli zimejengwa, mifumo ya nchi. Ukitaka kujua hii nchi inafanyiwa kazi, zunguka. Nchi imechimbuliwa na mama, inafanyiwa vitu vikubwa. Tutafanikiwaje? Uzalendo. Uzalendo namaanisha nini? MRI imenunuliwa mabilioni kwa kodi za Tanzania, wa Tanzania masikini na matajiri. Uongo kweli? Ili tufanikiwe, tutunze vitu vyetu, vitutunze na sisi. Vijana wa sasa hivi tuna mtihani ya kusema hii ya serikali. Mashine ikiharibika inabidi tutafute hela nyingine tena tununue, si ndio? Lakini tukitunza ni mtaji wako wewe na mtoto wako. Kwa uzalendo urudi kwenye kutunza tulivyo navyo sasa hivi, ili kesho tuvikute, vitunze sisi na ndugu zetu. Hizi kazi zinaisha kwa sababu unakuta Moi mashine imenunuliwa mfano, sawa, haijatunzwa vizuri, baadaye kusonga mbele kununua ya pili inaharibika kwa uzembe, serikali itafute tena hela inunue mashine, inaendelea kuwa moja moja, baadaye kuwa 2, 3, 4. Sijui umenielewa? Uzalendo, uzalendo aliyofanya dada Rahma tuuendeleze kwa kushikana. Umesikia kitu, kaeni mshikane, tusaidiane, kwa sababu mimi hapa siwezi kutoa ajira, lakini naweza kukuambia unaweza nini, umefikiria nini. Tuko karibu na watu, si ndio? Uzalendo turudishe kwenye kutunza vitu vyetu, vitutunze. Uzalendo mwingine, jipendeni nyinyi wenyewe. Vijana siku hizi mbadilishe utaratibu wa kuhisi afya ya akili itatulizwa na pombe. Ujitunzi wewe mwenyewe, utatunza nchi eh? Tumeelewana jamani? Nyinyi hapa wote ni ndugu, tumetoka kwenye hii mtu mmoja, si ndio? Sasa ili tutunzane, mwambie mwenzio hii hela tunaokunywa hapa tunaharibu figo. Mimi naongea kwa machungu, tuna vijana pale wamesoma, wanataka kuanza kufanikiwa, wanakunywa, wanaishia kupata Renal failure, figo zinafeli. Unamsaidiaje mtu kama huyo? Anapataje fursa akiwa hospitalini? Umemwona bodaboda anavunja sheria, msimamisheni, mwambie utatuvunjia ndugu zetu ambao ndo wanatuletea riziki. Uzalendo uanzie kwenye kutunza afya, itatunzwa amani, maendeleo yatakuja. Fursa ziko nyingi hapa, tumezungumza chache, lakini ukiwa na afya fursa ni rukuki. Uongo jamani? Jamani, naomba tushikane na kuombeana, kila mtu kwa wakati wake, ili eneo tulilokutana likafungue fursa na zaidi ambazo hatujaziwaza, na Mungu atusaidie taifa hili liwe taifa teule ya kufanikisha vijana. Naona humu wote karibu mna nguvu kabisa. Afya yenu ndio mtaji wenu. Asanteni sana.